Bana, ikiwa ni mwezi Septemba tarehe 1 kabisa mwaka 2025, mwaka ukiwa unaendelea kujongea jongea, mwaka ukiwa unakatika, tupo hapa kuyasogeza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Mimi naitwa Ernest Singano, kipaza mikono salama kabisa, mtazamaji wa Cawabe Media. Kubwa zaidi, mafaili ni mengi sana baada ya mnyama Simba kuweka hadharani jezi zake za msimu mpya wa 2025 2026, nikasema si haba nifunge safari kumfata ndugu yangu Mandala alivyopendeza, ameng'aa, uzi umekaa mahala pake. Bana, hili ni balaa la Jeruti. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Cawabe Media, tunapewa nguvu kubwa sana na mabingwa hawa Channel 1, wanatoa huduma mbalimbali kabisa. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua, basi waone hawa mabingwa Channel 1, peleka gari yako pale karekebishwe. Wanatoa huduma ya 3D alignment, lakini pia wanabadilisha matairi, lakini pia wanabadilisha service za engine ya gari yako, lakini pia wanabadilisha oil. Kwa hiyo gari yako kama oil inazingua, waone Channel 1. Lakini pia wheel balancing pia wanabadilisha ama pia wanatoa huduma hiyo, waone mabingwa kabisa wa Channel 1. Wanapatikana Mabibo NIT Dar es Salaam. Kwa hiyo kama ni mkazi wa Dar es Salaam, fika Mabibo, chuo hiki cha NIT utawapata pale. Lakini kwa mawasiliano zaidi, nambari ya simu ni 06 79 99 22 23. Wapigie WhatsApp ama wacheki kawaida Channel 1. Bana Mandala, umepoa.
Unyama, Umeme, umeme, umeme,
Umepoa. Poa. Umeng'aa.
Onyo, onyo, onyo. Jezi za Simba. Simba haikutoa jezi. Simba imetoa vazi la nchi.
Simba.
Onyo. Simba haikutoa jezi msimu huu. Simba imetoa vazi la nchi, vazi la heshima la nchi. Simba Sport Club. Jezi ya Simba thamani yake haina tofauti na kombati ya jeshi. Jezi ya Simba thamani yake haina tofauti na kombati ya jeshi. So unaona kombati ya jeshi inavyoheshimika. Hauruhusiwi kuijaji, No.
Kuivaa?
Nisikilize kijana wangu. Hauruhusiwi kuijaji. Hairuhusiwi kuisema vibaya, wala hauruhusiwi kuichana, wala hauruhusiwi kuigaragaza chini. Ndio jezi ya Simba. Huu msimu Simba imetengeneza jezi kwa ajili ya Watanzania, sio kwa ajili ya wanasimba peke yake. Kwa ajili ya Watanzania. Wewe Singano una haki ya kuvaa jezi ya Simba.
Mimi?
Wewe Singano, kameramani wako nyuma, bosi wako wa Cawabe, wafanyakazi wenzenu wa Cawabe, mna haki ya kuvaa jezi ya Simba kwa sababu Simba haikutoa jezi kwa ajili ya wanasimba tu, imetoa jezi kwa ajili ya nchi nzima ya Watanzania wote. Vazi la heshima, vazi la nidhamu. Na hiyo ndio itapokuja kuelekea kwenda kuwafungulia kesi watu walioidhalilisha jezi ya heshima yenye hadhi yake Tanzania. Yaani walichokifanya kina Kevo, walichokifanya kina Godi Yanga, walichokifanya kina Mwalimu Yanga, walichokifanya kina Kizinga, walichokifanya kina Baraka, sawa sawa kama ameenda kuchukua gwanda la jeshi na kuliposti katika mitandao ya kijamii.
Ya kwamba
Narudia, walichokifanya hawa machawa wa Yanga leo wataja, sawa sawa kama wamechukua gwanda la jeshi wameenda kuposti katika mitandao ya kijamii kwa kejeli na kuifedhehesha jezi ya Simba. Tunajua kigogo gani aliyovujisha jezi za Simba, tunajua alikuwa na nia gani, tunajua alikuwa na lengo gani, tunajua target yake ni nini na macho yake kina nani.
Mandala, tuzungumzie.
Nisikilize. No, niache. Hii kesi haimwezi kumwacha mtu salama. Sindano, nisikilize nachokwambia. Jezi ya Simba ni jezi yenye thamani kubwa, jezi bora, jezi yenye password, jezi ina pattern. Jezi ya Simba ina scan. Kameraman onyeshwa aone.
Bana, hii ni sehemu ya kuskani kwa namna ambavyo jezi ya Simba msimu huu imekuwa kitofauti sana na
Sio tofauti, haijawahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania kuja jezi yenye scan.
Bakun.
Hakuna nchi hii Tanzania toka ianzishwe jezi yenye password, jezi yenye pattern. Simba Sport Club. Leo hii mnaenda kuchukua jezi yenye thamani, mnaenda kupiga picha na simu zenu, kamera ya kiswaswadu, mnaenda kuigaragaza jezi chini, wana kesi za kujibu mahakamani. Na huyo mwenye wao aliyowatuma kuja kuvujisha jezi na kuja kuaminisha eti jezi ya Simba mbaya. Hii jezi mbaya, jezi mbaya hii, hii jezi mbaya.
Mandala leo umepoa.
Mnatuaminisha kwenye mitandao ya kijamii na kamera zenu za usuda, kamera zenu za Nokia tochi ili zionekane jezi mbaya. Hii mbaya, hii jezi mbaya.
Zunguka kuona bwana.
Umeme umbao. Utafananisha naye magauni yao ya chama, utafananisha na magauni yao yote ya chama.
Mandala, ni wazi msimu huu mmewapikwa kwenye jezi.
Nisikilize, hii kesi ipo. Nisikilize Singano, kuna kesi hapa ya hujumu uchumi. Kesi ya kwanza, tukifika mahakamani, kwa nini utambulishe jezi ya Simba bila idhini ya klabu?
Na uuze kabla wao hawajazindua.
Kwa nini uzitambulishe jezi za klabu kubwa Afrika nafasi ya 5 kabla ya idhini ya klabu? One question. Swali la pili, kwa nini uizalilishe jezi ya Simba uiweke chini na kuilaza na kupiga picha ikiwa chini kwenye sakafu?
Ni wazi umezalilisha klabu.
Swali la tatu, kwa nini mtumie simu ya kiswaswadu kamera yake kupigia jezi ya Simba picha, wakati jezi ya Simba picha yake inatakiwa ipigwe na iPhone 17? Sio simu za kijingajinga. Jezi ya Simba thamani yake unatakiwa upigie picha jezi. Mimi iPhone yangu mwenyewe sipigii picha jezi ya Simba hii, sipigii. Ndio msimu Jayrutty kaja kutuonyesha kwamba kuna design ya utengenezaji wa jezi, kuna vitu vimejipanga hapa, lazima uvielewe.
Jayrutty atamefikisha Simba nchi hadi kwa
Nisikilize, Jayrutty hakutengeneza jezi. Jayrutty kasimamia, kaeka hela jezi zitengenezwe na Diadora. Unanielewa vizuri? Jayrutty hakutengeneza jezi. Jayrutty katia hela, kasimamia jezi zitengenezwe na kampuni mashuhuri duniani, Diadora. Imetengeneza jezi za Simba Sport Club, jezi zenye password, jezi zenye pattern. Hii jezi ya Simba ukivaa kama umevaa kombati ya jeshi. Yaani kama unavyomwona polisi akivaa gwanda, anaogopa, hutaki kumgusa.
ni mtu wa kuheshimu.
Ndio mimi nikivaa jezi ya Simba hutaki kunigusa, ni kesi.
Niache.
No, ukimgusa mtu kavaa jezi ya Simba msimu huu una kesi kama umemgusa kamanda kavaa gwanda. Yaani mimi nikivaa jezi ya Simba ni askari tayari. Hapa mimi hapa ni askari nina vyeo. Kwa hiyo ukinigusa una kesi.
Mandala, umetazama na mji leo kama umechafuka. Dar es Salaam ni nyekundu, nyeupe na blue.
Sikiliza mdogo wangu Sindano. Ikitokea mwizi anapigwa, mwizi akiwa anapigwa, akija polisi akimkumbatia mwizi hivi, mwizi apigwi, wanaogopa nini? Vazi. Leo hii wezi wamepata salama salama. Leo hii wezi wamepata nini? Salama salama. Mwizi akipigwa, akitokea mtu kavaa jezi ya Simba akimkumbatia anapigwa, anaachwa ile mwizi apigwa.
Kama usalama.
Kama ni usalama, umevaa kombati. Hii ni kombati. Sisi tumevaa kombati, tumeletewa jezi zenye heshima. Jezi imetunukiwa, jezi imepewa nyota.
Na leo Dar es Salaam imechafuka Mandala. Nyekundu, nyeupe, blue.
Jezi za ndugu zetu mbele ukiangalia mbaya, ila nyuma nzuri. Sio amemaanisha nini? Yaani jezi ya Yanga ikija mbele hivi unaona kama kuna msalaba mbaya. Mtu akipita nyuma, sasa lengo la Yanga tuangalie nyuma. Si hatukani. Si hatukani. Jezi za Yanga ukiziangalia mbele ni mbaya, ila nyuma nzuri.
Ila hapo unamaanisha nini?
Ndio nashangaa alichomaanisha wao. Kwa nini nyuma zitengeneze vizuri? Lengo tuangalie nyuma. Eti God Yanga mmetengenezwa jezi ili tuangalie nyuma.
Mandala tu.
Ah, ngoja usiruke. Kwa nini tutengenezee jezi mbele ziwe mbaya, nyuma ziwe nzuri? Yaani lengo lenu ni nini?
Eti K4 tuangalie nyuma, lengo mkipita tuangalie nyuma, tuwathaminishe, ndio lengo la klabu yenu. Haya, sitaangalia nyuma, hamna shida.
Mama Ndala, tukiachana na hilo, tumeziona jezi za Simba na kubwa zaidi ni yale mambo ambayo yalikuwa yameendelea pale jana Superdome Masaki. Lakini ajabu la kusikitisha ni Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama mwenzenu na mshabiki mwenzenu wa Simba na kuondolewa. Ili kwako unalizungumziaje Mandala?
Siwezi kulizungumzia kwa mabaya kwa mazuri. Siwezi kulizungumzia kwa mabaya wala kwa mazuri. Unajua mpira ni hisia, si ndio? Na unapoamua kuongea kutokana na makosa unayoona mbele, viongozi inapaswa kusikiliza mashabiki wanamaanisha nini, sio kutumia nguvu, si ndio? Kama shabiki aliongea na akaongea kwa uchungu, kitu lazima tukielewe, viongozi kitu akielewe kwamba sisi ni mashabiki. Si umeona jezi imetoka tunanunua? Si umeona Simba leo tunaenda walipa viingilio? Kuna muda tunakuwa na hasira kulingana na matokeo kwa wakati huo. Ile mechi ya dabi hamna mwana Simba aliongelea vizuri klabu. Ile mechi ya dabi inaisha tunafungwa mara 5. Hakuna mwana Simba utampelekea mic akaongelea vizuri klabu akamwongelea vizuri viongozi. Kutokana na nini? Na matokeo yaliyotokea kiuzembe. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kaongea nini kwa wakati huo kutokana na nini? Na matokeo. Si ndio? Inawezekana makosa yake kuja kuomba msamaha, inawezekana. Unajua ukiongea kitu alafu kuja kuomba msamaha inaonekana umetumwa. Inatakiwa kama umeongea fulani utufai, hata kama hajaondoka baki na msimamo wako. Ni bora simuongelee mwache. Si umeona mimi hapa? Mimi kama swala la Mangungu siliongelee, silijibu. Siwezi kuomba msamaha wala siwezi kumuongelea. Mimi naangalia klabu yangu, maisha yangu kila siku naongelea mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo ni wazi dokta alikosea na kilichotokea pale jana ni kama
Nimesemaje? Ulishakuja mbele na kuorodhesha makosa ya viongozi, na kweli yale makosa yana mantiki, si ndio? Alafu unakuja unarudi nyuma unaomba msamaha tena, eti nisameheni waliotokea hivi. Je, kwa hiyo mambo uliyosema uliwasingizia viongozi? Lazima kukamate. She, ulimshtumu mtu, wewe umeiba mbele za watu, umemshikilia mtu kidete, wewe mwizi, unaharibu timu yangu mbele za watu. Alafu kesho na kesho kutwa unarudi unaomba unisamehe. Inamaanisha yale uliyomshtumu ni ya uongo, ulimshtumu, kwa hiyo una haki ya kukamatwa.
Kwa viongozi walikuwa sahihi kumtoa pale jana.
Hivyo unaelewa vizuri mdogo wangu kwamba narudia tena unielewe kwa sentensi kubwa.
Nimekuelewa
Unapokuja mbele ya hadhara kuaminisha watu kwamba Mangungu hafai, viongozi hawafai, tumefungwa dabi hiki na kile, watu wanashika na kuchanganywa wanaamini kweli. Inawezekana hata kiongozi akatafakari akahisi labda akakosea ajui. Lakini unapokuja hadharani tena, oh, naomba unisamehe niliyoyafanya sikutarajia. Picha inayokuja kumbe wewe yale mambo uliyatunga, uliyatengeneza, si kweli, ulimdhalilisha. Kwa hiyo lazima ufanye nini? Ukamatwe au utolewe. Lakini kama umeongea fulani ufai ufai ufai, na mtu kagoma kutoka kabaki, unamwacha unaendelea na maisha yako, uombi msamaha, lakini imani yako inakupa afai. Mimi hata leo ukiniuliza, mimi nakwambia kabisa Simba yetu bado iko sawa babu. Mimi ukiniuliza hata sasa hivi, mimi nakwambia ukweli kwamba Simba yetu haiko sawa. Hata staili ya uvujaji wa jezi ni makosa ndani ya klabu yetu. Lakini kuna muda unaacha, unaongelea tu mpira, timu yako basi yaishe.
na dokta atajifunza kutokana na ile ambalo limemtokea.
Usithubutu kumuongelea kiongozi kitu, kumshtumu ukiwa na uhakika nacho, alafu ukaja ukarudi nyuma. Yaani kama wewe mfukuze mbwa alafu ugeuze urudi nyuma, lazima kukimbize.
Ndio maana nasema dokta kwenye hili ni kama onyo na amejifunza.
Narudia, usithubutu kumsema kiongozi alafu ukarudi nyuma.
Unahisi dokta anataka akae upande gani sasa? Endelee kushtumu au arudi upande wenu?
Narudia, yani ni vitu vya kujifunza hivi.
Kwa kumshauri wewe sasa.
Nimshauri nini? Ashashtumu, ashaomba msamaha. Sasa mimi nimweke akae wapi?
Yaani kwamba wewe ukikutana naye bana utamweka bana tuzungumzie mema klabu yetu kuliko kwenye hili ambalo.
Hivi nikuulize swali. Nikuulize swali. Hivi unafikiri daktari wananchi wanamchukuliaje sasa hivi?
Dr. Mo.
Watu wanamchukuliaje? Wewe sasa hapo kwa uelewa wako wewe wa kawaida tu. Ulishaita press na wewe ndio kinara wa press kwamba fulani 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 hafai. Na kweli na mimi nilikuwepo na mimi nikasema. Mbona ushawahi kuniona nimesema nisamee si nani nisamee, ushawahi kuona nasema nisamee? Mimi sifanyi interview mimi. Ushawahi kusikia kwamba si nani nisamee? Naongelea timu yangu, sikiliza.
Mimi sio shabiki wa Mangungu, mimi sio shabiki wa Mediari, mimi sio shabiki, mimi ni shabiki wa Simba Sport Club. Timu yangu inapofanya vizuri nitaongelea vizuri.
Kwa una lipi la kumwambia dokta?
Nisikilize.
Una lipi la kumwambia Dr. Mandala kwenye ile ambalo limemtokea?
Mimi sina sasa nitamwambia nini? Ndio maana nimekwambiaje, kashasema wafai, kashasema wanafaa kwa wakati mmoja.
Unamwambia nini sasa?
Sasa mimi nimwambia aseme nini sasa? Kitu gani aongee? Kashasema hawafai mbele ya Mike. Kashasema wanafaa mbele ya Mike.
Na jana ametolewa pale kwenye ukumbi wa Superdome. Kwako wewe ile unamwambiaje?
Tayari ni kitu cha kujifunza bro, hapa ni kitu cha kujifunza.
Kwa hiyo
Hauwezi kumshtumu kiongozi afu baadaye useme eti nisamehe nimekosea.
kaondoka kwenu kaenda kule kakataliwa. Je, akirudi kwenu?
Kwetu wapi? Siku tuna kwetu.
Nyie ambaye mliungana mara kwanza.
Kwetu vipi? Sikiliza, sisi hatuna kwetu.
Nyie mliungana mara kwanza.
Sisi ni mashabiki wa Simba, zote tumeungana. Nimekwambiaje ile mechi ya dabi tulivyofungwa, hakuna shabiki wa Simba aliyomfurahia kiongozi. Nyinyi waandishi mlikuwepo, ngoja. Waandishi mlikuwepo. Alienda Kojole Bonge yule mwenye saluni yule. Aliongelea vizuri viongozi. Na huwezi kumlaumu kwa nini aongee vile, kwa sababu kwa nini tufungwe kizembe?
Kwa nini dokta sasa?
Dokta ndio maana nakwambiaje alilaumu alafu akaja kuomba msamaha.
Akiamua mrudi tena mwite press kuwasema viongozi. Akiamua sasa au amiite tena kwamba
Shehe, hebu nisikilize. Hebu nisikilize. Sisi tunaongea kulingana na klabu yetu ilivyo. Timu inafanya vizuri, inatoa jezi kali, kila kitu. Unamsema kiongozi wa nini?
Kwa hiyo yakitokea mabaya tena mnamuita tena bwana.
Mtoto wako anasoma shule, anaenda darasani vizuri, anapatia masomo, utampiga?
Kwa hiyo akifeli, akifaulu mpige.
Ngoja, utampiga? Ngoja, utampiga?
Au mpige.
Haya, akirudi wiki iliyofuata anakosa mabuyu, unamwacha?
Kwa hiyo
Acha siasa, unamwacha.
unaruka naye.
Basi.
Vipi tarehe 16 mkifungwa tena?
Basi.
Endapo sasa mkipoteza dabi tarehe 16. Kwa sababu umezungumzia kwamba mtoto wako akifeli lazima
Mimi Simba natafuta nini? Nalipwa.
mapenzi.
Nanunua jezi nalipwa. Sinatoa hela yangu. Jezi shilingi ngapi?
Jezi 45,000.
Sinatoa hela yangu mimi. Na mshahara Simba. Napoa posho mimi Simba. Natafuta nini? Furaha. Kama furaha sipati nifanyeje? Tunaangalia kakosea nani? Aliyokosea ndo tunaruka naye.
Kwa hiyo dabi mkipoteza mnaruka nao.
Tunatafuta la kosa, nani kakosea? Kama Selemani Mwalimu kakosea tunaruka naye.
Tuweke kauli sawa. Endapo dabi mkipoteza tarehe 16.
Narudia tena. Sisi ndani ya klabu tunatafuta furaha. Kipindi hiki tunafurahi baba.
Kwa hiyo endapo ikifika Septemba 16,
Timu imesajili vizuri, tuna jezi. Kama makosa yapo kulaumiwa, yupo atalaumiwa. Sasa tunaweza, si mpira huu.
kwa hiyo ile
Nikuulize swali. Haya, leo hii hajawahi kutokea kiongozi wa Simba akalaumu wachezaji na paka akapigwa pini, si kwa ajili ya kufungwa?
Yupo.
Wale aliwalaumu kwa ajili ya nini? Walifanya nini?
Kufungwa.
Makosa. Hajawahi kama mechi imeisha afu tumefungwa ukangaa uzembe kiongozi, tunalaumu tusilaumu.
Kwa hiyo zile
Nimekuuliza, viongozi wa Simba hawajawahi kuwalaumu wachezaji kwa majina kabisa na kuwataja na kuwapiga bani.
na kuwashtumu.
Kutokana na nini? Tumefungwa makosa waliyofanya ya kizembe, si ndio? Kwa hiyo ikitokea kama mechi tunafungwa dabi, alafu makosa kafanya mtu unamuona, kwa nini tusiseme?
Kelele zitarudi tena.
Msio kelele hivyo, nielewe kwa nini tusiseme?
Tuweke nukta, tumeyazungumza mengi sana kimichezo na ndugu yangu Mandala hapa. Amepoa. Uzi umekaa mahala pake. Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Dia dola.